Basi sawa shehe.
Na mimi sitaki kukuongopea kwa sababu ni mwezi mtukufu, yani ni hivyo shehe, haiwezekani yani kiufupi.
Sawa? Hamna shida shehe. Mimi nimekuelewa, jambo nitalifikisha kama ulivyoniambia.
Basi inshallah. Inshallah shehe.
Mungu akujalie shehe.
Inshallah, inshallah shehe.
Ramadhani njema.
Inshallah.
Naam shehe.
Shehe.
Ndiyo shehe.
Shehe wapi tena?
Okay, shehena.
Acha unafiki wewe.
Pole bwana.
Unajua nimetoka kufanya kazi yako wewe mwenyewe.
Najua ndugu yangu.
Sasa sikia nikwambie ndugu yangu, tuachane na haya yote.
Tawile kabisa.
Nimeenda huko. Nimefanya kama kila kitu ulichoniagiza.
Ndiyo.
Nimeongea kama ulivyoniambia niongee.
Umekumbuka salamu aleikum?
Asalamu alaykum, nikamsalimia. Akaitikia wa alaykum salam.
Naam.
Tena akaniambia kaifa. Mimi nikaitikia alhamdulillah.
Oh,
Kwa kweli nimefanya kama ulivyoniagiza.
ndiyo. Na kanzu imekukaa.
Nimekaa wapi bwana wewe?
Ah, shehe imekupendeza, mashallah.
Sikiliza kwanza. Unajua hivi vitu kama hujavizoea hivi.
Lakini shehe wangu ilikuwa imekukaa kabisa hii kabisa.
Imenikaa wapi bwana? Subiri nikwambie. Hivi kama hujavizoea hivi bwana.
Ndiyo.
Shika bwana.
Ah, kofia yako hii.
Asante.
Naam.
Sasa habari ni kwamba mimi nimeenda.
Lete habari. Ndiyo. Swadakta.
Hivi yule jamani bodaboda au ni mtu ni imamu?
Yule pale ni bodaboda kabisa, anaendesha pikipiki na bodaboda.
Sasa kama anaendesha pikipiki na bodaboda, mbona anajua dini kupita maelezo?
Yani yule amelisi kwa babake. Babake alikuwa mtu wa dini. Babake alikuwa anaitwa Sheikh Kumali Asmani.
Sasa jina la Ukwarukwatu limetoka wapi?
Ukwalukwatu ni jina la babu yao. Alikuwa anaitwa Bini Ukwalukwatu Ngalauke.
Ile hajakaa kidini sana.
Ndio hivyo tu, yani basi tu ulupolopo wao tu.
Basi acha nikupe sasa taarifa zako ulizoniagiza, ama mengine tuyache sababu ni mambo yao. Nimetoka kule mimi nimemwambia kila kitu. Akanielewa akasema amekusamea.
Oh, alhamdulillah akhi. Nimesamehewa mie.
Ni Juma. Yaani ana kinyongo na wewe. Mpo vizuri, moyo kwa moyo jiko lako.
Moyo kunjufu, jiko langu. Jiko la kwangu lile.
Jiko la kupikia ubwabwa au ugali.
Oh, Ukwalukwatu. Amina.
Kama ndio kupikia ugali umepata. Kama la kupikia ubwabwa umepata na makande pia umepata, lakini kuhusu jiko Amina Ukwarukwatu umelikosa.
Hapana, haukuongea vizuri.
Nimeongea vizuri.
Umesema salamu aleikum kweli?
Ungekuwa pia namwambia wenyewe hujaniona, ungeniona.
Ungemkazia lile nilioga.
Alafu sasa ubaya nilikuwa na ustaarabu wa hali ya juu. Lakini sasa amesema kuhusu kumuoa nani mdogo wake, haiwezekani kwa sababu wewe unajidharau kwanza mwenyewe. Wewe kwanza mtu unajidharau mwenyewe uvae suruali.
Shehe bwana. Shehe, hii ni mikato tu, hii ni mikato tu. Mwenyezi Mungu haangalii mambo ya kuvaa vinjunga hivi. Yaani hivi shehe, kweli joto la daa kweli shehe wangu utembee na masuruali hivi eh? Si ndio mambo ya kuzalisha nani kampuni ya fangasi?
Haya. Kwa mimi na fangasi.
Asina maana hiyo, kwa sababu ukiwa unaelimisha usiogope kutukana. Sawa? Mimi shehe wangu vinjunga nimezoea. Babangu fangasi. Fangasi. Pukutu pukutu.
Alafu sasa wewe unadharau mpaka Ramadhani, familia umezalilisha.
Yule ana lake. Ana lake. Eh? Shehe, mimi niete masihala yote hadi kwenye mwezi mtukufu. Yule pale ni visirani vyake tu yeye mwenyewe. Mimi siwezi kuleta masihala shehe.
Hapo kwenye visirani hapo naweza nikaamini kitu kwa sababu yeye amesema kwamba ulikuwa na wadharau. Sasa nikaamini nikajua labda na yeye ulikuwa unatoka naye.
Sitoki nalo lile, mimi nitoki nalo jitu limekomaa mpaka mate lile. Yule kakaki kwanza jinsi lilivyovimba vimba utafikiri na kula amira. Eh? Yaani yule ni kilanga chake tu. Kuna siku tulikuwa tunaenda kwenye vikoba huko, basi kuna mshangazi ulijipendekeza tu nikausubiri kule. Ile kuambia chukua boda boda. Ya alikuwa hana akili, kaenda kuchukua boda boda ya kakake Amina. Na lenyewe lilipokuja tunatabasamu mbele yake.
Ila mnatabusuniana.
Tunatabasamuliana.
Sasa sikia nikwambie.
Likajua niko naye.
Tuache uchizi. Mimi nakwambia ukweli. Yule najua alikuwa ni demu wako.
Mimi siwezi kuwa na mshangazi. Amina, she's my number one wife.
Sema Amina na yeye.
Ana moyo.
Ana moyo ndugu yangu.
Ana moyo, Amina ana moyo.
Hivi na huwa nachekaga mnapoga mnaangaliana hivi, anakuangalia hivi, unaangalia hivi.
Kutembea na zimu kama hili. Kisado. Kisado.
Na kweli kile ni kisada. Sasa sikia nikupe plani rafiki yangu.
Usinishike hivyo, nahisi kama niko na Amina.
Na mimi kwa imezidi, yani imezidi. Sikia sasa. Tafuta plani nyingine bwana, pale umeshakosa.
Usijali. I have new plan.
Una plani?
Hapa kapanda jini, nimeongea Kiingereza. I have new plan.
Nipigie simu, nipe hiyo plani.
Ameisha.
Ameisha.
Sitokubali.
Naondoka.
Usiende. Tembea. Babeki. Yaani mimi nakuja kuniambia kwamba nani mambo ambayo hayaeleweki.
Eti imeshindikana hapo, mtu nimekodi kanzu, eh? Singafu. Naambiwa haiwezekani leo. Ah, nitaloga mpaka ulozaliwa leo leo. Napiga tunguli, anakuja geto, anatembea na kichwa juu, miguu yote angani. Babeki.